Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku njema ambayo Bwana ametupa kwa ajili ya kujifunza neno lake hapa katika chaneli yetu pendwa Gospel Stewards TV. Kama bado hujasubscribe, unaweza ukafanya hivyo sasa, subscribe ili kuendelea kupata mafundisho zaidi. Na siku ya leo tutakuwa na somo letu lenye kichwa pamoja na Bwana mmoja aweza kuvuta elfu kama ilivyo mmoja kufukuza elfu. Pamoja na Bwana mtu mmoja aweza kuwavuta elfu kama ilivyo mmoja pamoja na Bwana kufukuza elfu. Soma kitabu cha Yoshua sura ya 23 na mstari wa 10, tunapata ujumbe wa namna hiyo. Kitabu cha Yoshua sura ya 23 na mstari wa 10, neno la Mungu linasema, mtu mmoja miongoni mwenu atafukuza watu elfu, maana Bwana Mungu wenu ndiye atakayewapigania kama nilivyowaambia. Mtu mmoja wa kwenu atafukuza watu elfu. Kwa sababu anasema Bwana atawapigania. Bwana atawapigania. Mungu akikupigania anakupa uwezo wa mtu mmoja, mwanajeshi mmoja akakimbiza wanajeshi 1000. Wanajeshi 1000 wakakimbia kwa mtu mmoja. Lakini siku moja niliposoma andiko hili nikawa napata tafakari, Roho wa Bwana akanifundisha kwa huyo huyo mtu mmoja anaweza akakusanya watu elfu. Mtu mmoja anaweza akawavuta watu elfu. Sababu inaanza moja kwa moja na Bwana Yesu mwenyewe alichokisema. Bwana Yesu alisema neno moja kuwa mimi nikiinuliwa juu ya msalaba nitawavuta elfu, nitawavuta yani maelfu au watu wote waje kwangu, ambao watu wote ni maelfu kwa maelfu. Ina maana mtu mmoja huyo aweza kuwavuta watu wengi. Nikawa napata zaidi kufundishwa na Roho wa Mungu katika kitabu cha Yohana 4 mstari wa 28 na 29. Utakutana na habari za mwanamke Msamaria ambaye alikutana na Bwana Yesu alipokuwa kisimani. Walipokutana na Bwana Yesu kisimani, baada ya Bwana Yesu kumshuhudia na kumwambia yale yote aliyoyatenda, neno la Mungu linasema yule mwanamke Msamaria hakukomea pale. Mwanamke Msamaria alienda kutangaza habari za Bwana Yesu kote, akawaambia watu wote wa mjini wakamjia. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ina maana watu wote kutoka mbali wakaja kuona. Sababu ya kisababishi cha watu wote kuja kumuona Bwana Yesu alikuwa ni mwanamke mmoja, na mwanamke yule Msamaria. Hivyo usijidharau mtu mmoja. Kama wewe ni mhubiri wa Injili, endelea kuhubiri Injili. Wewe peke yako waweza kuwafikia maelfu. Lakini zaidi anaendelea anasema wakiwa wawili watawafukuza 10,000. Kwa ina maana mkiunganisha nguvu mkafanya kwa umoja, ina maana mnafukuza watu 10,000. Uwezo unaongezeka mara 5 zaidi. Kwa ina maana unapokuwa mnakuwa wawili, ina maana mnaweza uwezo wenu unaongezeka mara 5. Kama matokeo yako mmoja unaweza ukafukuza elfu, ina maana ukikadiria kihesabu unakuja kupata watu wawili, ina maana sasa mnakuwa na uwezo ambao umezidishwa mara 5. Kwa ina maana pia msidharau. Kama wewe ni mke na mume, fanya kazi kwa umoja. Mnapokuwa mmeshika kazi moja wawili, utukufu wake ni mkubwa kuliko anapofanya mtu mmoja peke yake. Mtu mmoja pamoja na Bwana, usisahau hili. Mtu mmoja pamoja na Bwana aweza kuvuta elfu. Mtu mmoja pamoja na Bwana aweza kuwavuta elfu. Hivyo usiogope. Mathayo mmoja alipookolewa aliandaa karamu ambayo watoza ushuru na wakusanya mapato wenzie wote wakawa wamefika pale karamuni, na Bwana Yesu akapata kuwahudumia na akawaeleza yaliyotokea kwenye maisha yake. Bwana anafanya kwa namna hiyo. Mtu mmoja anaweza akawa kishawishi, akawavuta, akawa na influence ya kuvuta watu wengi. Kikubwa awe pamoja na Bwana. Sheria ya kwanza, uwe pamoja na Bwana, utavuta elfu nyingi zije kwa Bwana Yesu. Mungu akubariki na Bwana akutendee mema. Mkono wa Bwana uwe pamoja nawe. Amen.